Shirika lisilo la kiserikali la Rafiki Social Development Organization limefanikiwa kuwaokoa vijana na watoto 411 walioacha shule na kuajiriwa katika machimbo madogo yaliyopo katika halmashauri za Ushetu, Msalala na Kahama mjini na kuwapatia elimu ya ufundi stadi katika vyuo vya maendeleo ya jamii FDC pamoja na mitaji ya vifaa vya fani waliofuzu. Mwanahabari wetu John Mponeja anaarifu zaidi.
Vijana hao waliokuwa wakitumikishwa katika machimbo madogo wilayani Kahama yakiwemo ya Nyangarata, Kalole, Mwanzwilo na Mwabomba wanazungumzia changamoto walizokuwa wakikabiliana nazo.
Nimeanza kuponda mawe na penyewe nikawa nadhulumiwa, maana pale maisha ya mjini, maisha ambayo ni hatari sana. Watu wa pale ni wengi ni wavuta bangi tu, wanaume, na mwingine unaponda mawe, unaomba labda hela yako, unataka kunyanyasa kwa ajili ya unaanza kulazimisha kufanya mambo ya ngono.
Nilipokomea darasa la 4, mama alinikataza kwenda shule ili niponde mawe nipate hela ya matumizi ya kununua chakula. Nashukuru sana pale nilikuwa pale walikuwa wajaja, nilikuwa naponda mawe, nilishtuka tu wananiita pale ofisini wakaniandikisha jina, nikaandika, nikaja huku Mwanale FDC.
Shirika la Rafiki SDO kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la Terdes Homes la nchini Uholanzi linawapatia vitendea kazi vijana wapatao 75 waliofuzu mafunzo ya ufundi katika fani mbalimbali kama mitaji ya kuwawezesha kujiajiri wenyewe.
Tulitumia zaidi ya shilingi milioni 520 kuwasomesha hawa watoto 411. Lakini katika maeneo yetu ya migodi kuna watoto wengi wanaotoka katika familia maskini wamejikuta wanaingia katika ajira ambazo ni hatari kwa maisha yao kiafya, kimakuzi, hata kwa malezi pia.
Shirika limefanikiwa kuandaa vifaa vya kuanzia na kuwapatia watoto 75 kati ya 411 waliohitimu mafunzo ya ufundi, mfano cherehani, ujenzi, magari pamoja na umeme wa majumbani.
Serikali inatambua kazi iliyofanywa hii shirika. Fedha mlizotumia zaidi ya milioni 500 ni fedha nyingi sana, kwamba kuwasaidia vijana hao ambao kimsingi walishapoteza mwelekeo, mmewarudisha, mmewapa mafunzo na leo mmewapa vifaa. Lakini changamoto kubwa kama nilivyoongea kwamba hivi vifaa ni vichache tofauti na wale ambao mmewapa mafunzo. Kwa hiyo ni sisi tutajipanga sasa, tuone wale wengine waliobaki kama serikali tutawafanyaje.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Kahama, Shinyanga.